Video iliyomwonyesha Mbosso akidondoka majini ama baada ya kuteleza ni video ambayo watu wengi waliichukulia kama ajali ya kawaida, lakini kwa Mwijaku bwana, jicho lake alikuona kama ulivyoona wewe. Yani kwa Mwijaku ilikuwa ni tofauti kidogo, kwake aliona vikiwa vitu vya tofauti. Sasa Mwijaku bwana alikuwa ameshare hii kupitia Instagram ya kwake, alikuwa ameshare kwanza video ya Mbosso akidondoka ndani ya maji, lakini pia akawa amesindikiza na caption ambayo aliandika hivi: mdogo wangu uchafuni wamedhamiria kukutoa kafara, njoo tukae chini Mbosso nikufanyie dua. Hii ajali ilishaoteshwa mapema sana na bado kuna makubwa ama kuna kubwa kinakuja. Kaka njoo nikupige dua mdogo wangu. Sasa bana Mwijaku nadhani kwamba kama una D mbili utakuwa umeelewa anajaribu kukusudia na anasema kwamba wachafu ama uchafuni wanataka kumtoa sadaka ama kumtoa kafara. Sasa mi sielewi kwa namna gani, sababu Mbosso ni moja kati ya wasanii ambao upepo umemfuata sana mwezi moja miwili mitatu iliyopita baada ya kuachia EP yake ya Room Number 3, na Mwijaku ameishi kusema kabisa kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya mambo ya kafara sana sana sana, na hapa nadhani kwamba atakuwa amemkusudia mtu mmoja tu ambaye sitaki kumtaja kutokana kwamba hajatajwa kwenye posti hapa na sitaki na mimi pia niwe mbea kwa kuja kumtaja, lakini kama wewe una D mbili nadhani kwamba utakuwa unaelewa kabisa kwamba akisema uchafuni atakuwa na kusudia geng gani ambayo wanataka kumtoa kafara. Of course wewe unajua Mbosso alitokea wapi kabla ya kuanza kujisimamia na Khan Music ya kwake. Sasa Mwijaku kwake bana anaona kabisa kwamba hii ni kama kafara ambayo inataka kutolewa na amemuomba Mbosso aje kwa ajili ya kumfanyia dua. Yani kwa ufupi Mwijaku ndio huyu ambaye amejitolea kumfanyia dua Mbosso ili haya mambo yasiendelee, lakini kwake anasema kwamba hii ajali alishaoteshwa kitambo kwamba itakuja kufanyika, lakini kitu ambacho nakijiuliza ni kwamba kama alishakuoteshwa mbona hakuwa amezungumza kabla ya ajali kutokea? Anyway, nadhani kwamba industry huwa inachangamka sana vikitokea vitu kama hivi hapa, na sijui una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekisema Mwijaku kwamba uchafuni wanataka kumtoa kafara Mbosso kutokana na mafanikio yake, na una nini cha kuongeza baada ya kusema kwamba hii ajali alishaoteshwa kitambo sana, kwa maana kwamba alikuwa amejua kwamba kitu kama hiki hapa kitakuja kutokea, ila amempa onyo na tahadhari kwamba kuna mengi ama kuna kubwa zaidi ambalo litakuja endapo tu hatokaa chini ayajenge na Mwijaku na pia wafanye dua. Sasa nipe maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekisema Mwijaku kwenye comment section pale chini.